Ni kwa Rais William Ruto amesisitiza haja ya kuimarishwa kwa mafunzo na kuongeza ujuzi wa maafisa wa kulinda amani katika ngazi ya kikanda. Rais aidha ameelezea ari ya Kenya kusalia kuwa kitovu cha kuendeleza mikakati ya kulinda usalama wa kimataifa. Anavyoripoti Joseph Wakhungu, Rais Ruto anasema azma hiyo itafanikishwa kupitia hatua ya Kenya kuongoza kikosi cha walinda usalama watakaotumwa nchini Haiti.
Huku taifa likijiandaa kutuma maofisa wake wa polisi kukabiliana na wimbi la uhalifu nchini Haiti, zaidi ya wajumbe 300 wamekongamana jijini Nairobi kwa mkutano wa vyama vya vyuo vya walinda usalama duniani. Akihutubia kongamano hilo, Rais William Ruto amesema Kenya iko makini kuendelea kutekeleza wajibu wake kama mdau mkuu katika kudumisha amani ulimwenguni.
Consequently, Kenya remains a strong regional and global participant in peace support activities. Through our close partnership with the United Nations Security Council and the African Union, we have made significant contribution to regional and international efforts to find lasting peace and stability in our region and beyond.
Kadhalika amerai kuwepo ushirikiano wa wadau wote pamoja na kushirikishwa zaidi wanawake katika zoezi la kudumisha amani.
As a consequence of this multidimensional approach, a sound understanding of the place of women in conflict situations and therefore their indispensable role in defining and driving peace support policies, strategies and programs has evolved. Naturally, this must extend to an expanded role for women in democracy.
Naye waziri wa ulinzi Aden Duale amesema Kenya imeboresha mbinu zake za kulinda amani kupitia kuvituma vikosi katika maeneo mbalimbali yanayoshuhudia migogoro.
As we continue to contribute troops and resources to peace missions, we are continuously refining our strategies, adapting new technologies and techniques, and honing the skills of our peacekeepers. Indeed, in the face of the evolving peace and stability and security challenges.
Nikiripotia Darubini Jumatatu, mimi ni Joseph Wakhungu.